Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala habibihi wa mustafahu sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena leo kuendelea na kitabu chetu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Ulum Al-Quran kilichotungwa na Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa kitabu hiki na elimu yake. Leo baada ya kuzungumzia masala ya aya ambazo zimeteremka Maka ama sura zilizoteremka Maka na Madina, leo tutazungumzia aya ama sura zilizoteremka katika sehemu za mjini ama safarini. Bila shaka tuelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mwenye kuketi ndani ya miji na ni mwenye kutembea tembea na kusafiri na kwenda sehemu tofauti katika sehemu ambazo alikuwa akizitembelea kwa ajili ya jihadi ama kwa ajili ya kutembelea watu na kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna aya ambazo zimeshuka wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallama alipokuwa ndani ya mji, ima Maka au Madina, au pengine nje ya mji alipokuwa barabarani ama katika majangwa ama katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo Qur'ani imegawanywa tena katika kigawanyo kingine kulingana na kuteremka na sehemu za kuteremka kwake kutokamana na sehemu ya mjini ama sehemu ya safarini. Ama sehemu ambazo ama aya ambazo zimeteremka safarini zina mifano, miongoni mwao ni ayatu tayammum. Ayatu atayammum ambayo katika suratul Maida atuambia, wa ama safari falahu amthilatu minha ayatu tayammum allati fi suratul Maida awwaluha ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati famsahu biwujuhikum, mpaka mwisho wa ile aya iliyoeleza masala ya tayammum. Fatayammamu sa'idan tayyiba, fatayammamu sa'idan tayyiba. Fa innaha, aya hii nazalat, imeshuka bimahalin, pahala yusamma bidhatil jaysh, yeah, karibu pahala paitwa dhatil jaysh, ni karibu ama ni nyuma kidogo, hiya waraa dhil hulaifa, pale iko karibu na pahala dhil hulaifa, ni nje ya Madina. Waqila bil baidai wa hiya tali dhal hulaifa bilqurbi min almadinati min tariqi Makkah. Ukienda Makkah utashuka sehemu kama hiyo, na mara nyingi watu hushuka hapo kwa ajili ya kuhirimia. Kwa hiyo sehemu hiyo ndipo iliposhuka idha qumtum ila salati, ikienda walam tajidu ma'an fatayamamu sa'idan tayyiba. Wa minha suratul Fath, miongoni mwao ni suratu al-Fath, nayo nazala fi sha'ni al-Hudaybiyah fi kara'i al-Ghamim, imeshuka pahala hapo paitwa Kara'i al-Ghamim, nayo ni wadi, ni jangwa, baina al-Madina, bainahu, baina yake ilo jangwa, baina al-Madinati mi'atu wa sab'una wa sab'ina mailan, kunao nahwa mi'atin wa sab'ina maila, iko karibu maili 170. Wa bainahu wa baina Makkata nahwa 30 maila min Usfani ilaihi thalathatu amyal. Almuhim ni kwamba hapa ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hako Maka wala hako Madina wala hako hapo Usfan, bali uko sehemu ni jangwa tu la ama ni bonde ambalo alikuwa akipita Mtume sallam, na ikaya shuka. Hii ni suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Na ni nyingi mifano ya aya kama hizi ambazo zimeshuka safarini, lakini haya tumetosheka na mifano hii. Lakini amthilatul hadari kathiratun likaunihi al-aslu, ama mifano ya aya ambazo zimeshuka mjini ni nyingi kwa sababu mjini ndio asli, asili yake ni kwamba Mtume alikuwa kwa mjini, ni mtu wa mjini na alikuwa na maisha mengi, ana sala, ana ibada nyingi ambazo tekeleza, ana masoko, ana wake, ana Mambo mbalimbali ambayo ukiyatekeleza ndani ya mji. Kwa hivyo kila muda mwingi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa ndani ya mji. Kwa hiyo ilikuwa aya nyingi zikishuka mjini, kwa hiyo haina haja ya kutoa mifano kwa sababu ni nyingi sana. Fala yahtaju ila tamthili liudhuhi, sababu zenyewe ziko tayari na zaeleweka. Kwa hivyo hatuna haja ya kutoa mifano juu ya kitu ambacho hakihitaji. Kigawanyo chingine cha tumeeleza nyuma, kigawanyo cha sehemu cha sehemu. Leo tutaeleza kigawanyo cha zama, muda, wakati. Qur'ani pia imegawanywa kulingana na wakati. Tumeeleza namna Qur'ani ilivyogawanywa kulingana na pahala. Leo tueleza kulingana na muda. Wayanqasimu aidan bi'tibari zamani ila laili wa nahari, yagawanyika Qur'ani kadhalika tukizingatia muda, ila lailin, iko Qur'ani ya usiku, wa nahari, na Qur'ani ya mchana. Bila shaka kama mfano wa nyuma tunaweza tukaona wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa una nafasi na maswahaba wake na huwa una mambo mengi ya kutokea, tukajua kwamba wakati gani baina usiku na mchana atakuwa Mtume aweza kupokea Qur'ani nyingi. Tutaeleza mbele, lakini iko ni kidokezo. Kadhalika wasaifi wa shitai, kadhalika saifi wa shitai, wakati wa kaskazi au wakati wa kusi. Yani Qur'ani gani ambayo imeshuka wakati kulikuwa kuna baridi sana, na Qur'ani gani ambayo ilikuwa imeshuka wakati kuna joto. Wa amthilatu nahari kathiratun li'annahu al-asli, kama tulivyoelezea. Ama mifano ya mtana ni mingi na ndio asili. Wa malaili, ama usiku, famin amthilatihi tahwil ayatu tahwili alqibla, aya ya kubadilishwa qibla ile, faqad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ilikuwa ni sala ya usiku, Mtume yuko ndani ya sala na akashukiwa na aya hiyo, na baadaye ikatangazwa usiku kwamba aya qibla kimebadilishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku. Na mfano wa aya zilizoshuka wakati wa kaskazi ni ayatul kalala. Ayatul kalala ni ile aya iliyoko katika suratu Al-Maida yasemayo yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Afwan, suratu Nisa inasema yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala mpaka mwisho. Kwa hiyo aya hii imeshuka saifi. Wasamaha nabii sallallahu alaihi wasallam bi ayati saif, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita ayatu saif, kama thabata fi sahihi Muslim an Umara radhiallahu anhu, alipokea Sayyidina Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii aliipatia jina akaita ayatu saif. Mfano wa aya ambazo zimeshuka shitai katika usiku, katika masiku ya baridi, masiku ya kusi. Wa min amthilati shitai qawluhu ta'ala fi surati an-nuri innal ladhina ja'u bil ifki ila akhiri al-ashr al-ayati, mpaka mwisho zile aya 10 zilizoko katika surati an-Nur, zinazoeleza kisa cha Sayyidatina Aisha radhiallahu anha cha kusingiziwa kufanya maovu na mtu na mmoja katika masahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi zote kueleza, na wakati hono Sayyidatuna Aisha aelezea ilikuwa ni usiku, ni siku ambazo fa fi sahihi, katika sahihi an Aisha radhiallahu anha annaha nazalat fi yawmin shatin, ziliteremka aya hizi katika siku ambayo ni ya baridi, ilikuwa ni siku ya baridi. Haya tulioeleza hapa ni masala ambayo ni ya muhimu kama tulivyoelezea kwamba mtu ni muhimu ajue aya zilizoteremshwa wakati mbalimbali na katika ahwali mbalimbali, ili kusudi tuweze kutambua tafsiri, tuweze kufasiri vitu kwa vizuri zaidi. Kuna mambo ambayo waweza kufasiri kulingana tu na ile aya ilivyoandikwa, lakini kuna mambo mengine ukijua ni wakati gani, basi utaweza kufahamu maana makubwa zaidi na mazuri zaidi, na pengine ndio inaweza kuwa ndio ukaelewa kabisa maana yake. Na ukitojua ahwali kama hizi waweza usielewe kama hata aya yenyewe nzima.
Lakini haya hayakuja kwamba ni tauqif, kwamba ni mipango ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama kusema kwamba hili litakuwa ni saifi na hili ni shitai, hili ni safari, hili ni hadhari. Haya ni ufuatiliaji wa wanazuoni, wakafuatia wakaona kwamba kuna aya nyingine ziliteremka wakati maalum na aya nyingine ziliteremka wakati maalum. Kwa hiyo aya kama hizi tutaziita ni safari na aya kama hizi tutaziita ni saifi ama ni shitai na mifano hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokea tu hizi aya, masahaba ndio wakazitamali waliokuwa na yeye, wenye kusema kwamba hili liliteremka wakati gani, wenye kusema hili liliteremka wakati gani. Haini ilikuwa ni kazi ya masahaba ridwanullahi ta'ala anhum, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama naye kuna sehemu nyingine kama tulivyoelezea katika hii ni ayatu al-kalala aliyoita ayatu saif. Tukimaliza masala ya vigawanyo vya uteremkaji wa aya kulingana na pahala Maka na Madina, ama safari ama mjini, kuteremka Madina, kuteremka aya kulingana na zama, kama tukisema saif ama shitai ama usiku ama mchana. Twaja tena tutazungumza awwalu ma nazala, aya ya kwanza kuteremka. Bila shaka twajua kwamba Qur'ani haikuteremka mzima, haikuteremka mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuomba inna anzalnahu fi lailatil qadri, lakini si Qur'ani yote kwamba iliteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama kwa pamoja, akawa ni kama sisi tunapopokea msahafu, bali iliteremka ninio kipande kipande ama sehemu ya Qur'ani kidogo kidogo mpaka ikamalizika kulingana na kwa urefu wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wote yote ya utume, yani zaidi ya miaka 23 ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameishi, ndipo Qur'ani ilivyokuwa ikiteremka, na kila ikiteremka yashuka aya mbalimbali tofauti na mpangilio wa msahafu ambao tumeuzoea. Ikhtulifa fi awali ma nazala min alqur'ani ala aqwal, imekuja kuwa ni tofauti ama imetofautiwa na wanazuoni fi awali ma nazala min alqur'ani ala aqwal, kwamba ni gani kilichoteremka mwanzo katika Qur'ani kimekhtalifiana kwa kauli mbalimbali. Alqaulu alawwal, ya kwanza, wa huwa sahihu, na ndio ya sahihi na ndio inayojulikana zaidi, huwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam, wa hadha thabitun fi sahihaini wa ghayrihima. Hili limethubutu katika sahihi mbili za Bukhari na Muslim na vitabu vingine vya hadithi vaeleza kwamba Iqra ndiyo sura ya kwanza ama ndiyo aya ya kwanza kuteremka katika Qur'ani. Fa'an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'yatu as-salihatu fi an-nawm. Imepokewa na Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha kwamba asema cha kwanza alichoanziwa nacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama wahi ni ru'ya nzuri, yu ru'ya ya kweli katika usingizi. Fakana, alikuwa ru'ya nzuri gani? Ndoto nzuri ni gani? Alikuwa akiota Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndoto zenyewe ni ndoto za sawa. Kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi, ilikuwa haoti ndoto isipokuwa yamjia ile ndoto kama inavyokuja asubuhi. Yani akijiwa na asubuhi tayari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama aiona ile ndoto yake. Thumma, baada yake, hubiba ilayhi alkhala, akapendekezeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akapendelea alkhala, kukaa faragha. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaa peke yake. Wakana yakhlu bighari Hira, alikuwa akiketi ghari Hira. Na hii ndio tabia ya kila mtu Mwenye akili wakati aona yuko katika mazingira ambayo hayaeleweki, hayatambui, hajui ashike lipi ama awate lipi, basi aona afadhali mimi nikimbie nipate pahala ambapo naweza kutumia akili yangu, naweza kufikiria kwa akili yangu, nijue nitafanya nini, kuliko kujitia katika mazingira na mujtamai ambao haueleweki, ambapo utanisumbua na nitakuwa siwezi kufanya yale yangu ambayo nimeyapanga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafuta sehemu ambayo ni Gharu Hira, akawa aenda sehemu kama hizo, fayatahanathu fihi wa huwa taabud, akifanya ibada sehemu hiyo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kufanya ibada sehemu hiyo, allayali dhawatil adad, akienda masiku mingi sallallahu alaihi wasallam, akienda kama itikafu, akienda kama khalwa, akienda pahala kuketi peke yake akifikiria na akitafuta Mwenyezi Mungu, akitafuta Mola wake, akiangalia namna gani ataweza kupekesha maisha yake. Ikawa watu hawamtoshelezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni kipumbazi, bali akitafuta sehemu ambayo itakuwa ni salama zaidi ambapo alipokuwa akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yarji'u ila Khadijata, kisha akirudi kwa Sayyidatuna Khadija, fayatazawadu limithliha, akitukua akiba ya chakula na vifaa vya masiku kama hayo. Akiketi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hira akifanya ibada kule vile alivyokuwa ameelekewa na ameelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya wahi afanye ibada, na yale aliyopokea kutoka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, aliyopokea pengine kwa watu walioko pale. Basi alikuwa akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma, akifanya ibada, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyokuwa Mwenyezi Mungu amemjalia aabudu. Kisha akipotea huko, kisha akirudi mjini, akitukua tena, atakuwa pengine kama alikuwa amekwenda na chakula, amekwenda na mavazi na nini, zitakuwa zimekwisha wakati wake wa kutumika, akiziregesha, akitukua zingine, akipanda nazo katika ghari Hira, akienda akiabudu. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na almalak, faqala iqra, akamwambia soma. Faqala ama ana biqari, akamwambia mimi si msomi. Fa akhadhani, akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhani faghattani hatta balagha minni aljahda, akanishika akanibana akanifinya mpaka ikasongeka sana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishwa na Sayyidina Jibril asome, na Mtume akieleza kwamba mimi si msomi, mimi sikufundishwa kusoma, siwezi kusoma. Kwa hivyo Sayyidina Jibril akimshika akimbana na kumkaza na kumfinya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisongeka akishindwa. Thumma arsalani, kisha akiniwata. Faqala iqra, akanambia nisome. Faqala ma ana biqari, mimi siwezi kusoma. Faakhadhani, akanishika tena mara pili, athaniyata faghattani hatta balagha minni aljahda, mpaka ikanishinda kabisa. Thumma arsalani, kisha akaniwata. Faqala iqra, soma. Faqala ma ana biqari, siwezi kusoma. Faakhadhani faghattani thalitha, akanishika akanibana akanikaza mara ya tatu. Thumma arsalani, kisha akaniwata. Faqala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akamwambia maneno hayo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Wa fi ba'dhi riwayati hatta balagha ma lam ya'lam. Akaenda akamsomea Sayyidina Jibril alayhi salam iqra mpaka akifika allama al-insana ma lam ya'lam, katika hadithi ambayo ni ndefu, alhadithu bitulihi, hadithi ambayo ina urefu. Kwa hiyo tumefahamu hapa kwamba Mtume alikuwa hana habari na mambo haya kabisa, mambo ya Qur'ani. Alikuwa yuko pahala peke yake, ajiwa na mtu ghafla, mtu amwambia asome, hawezi kusoma, akambana yule mtu akamtia dharubuni kidogo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
mpaka alipoamua kumsomea na kumwambia kumsomea aya za mwanzo za Qur'ani, nazo ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana mpaka mwisho. Wanazuoni wasema si siri pengine na umuhimu wa kumtia dharubuni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi kumtia hamu na kumtia hima na kumfungua akili yake, kumregesha akili yake katika lile jambo, ili asifikiri kitu kingine, aone zile dharubu alizokula, na huyu awe na hamu atakusikia huyu bwana atakunambia kitu gani, ili kuzidi kuweza kuhifadhi yale maneno atakayokupatiwa. Ni uslubi katika uslubi wa kuweza kufundisha mtu, na ilikuwa kuna namna nyingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu bimuradihi. Mengine ni kwa nini Mwenyezi Mungu akamtia dharubuni zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kusoma sura hii ama aya hizi tukufu. Alqaulu thani, maoni ya pili ya kuwa ama maneno ya pili ama rai ya pili ya kusema kwamba ni aya gani ambayo ama ni aya gani iliyoteremshwa mwanzo katika Qur'ani, ni ya ayuhal mudaththir. Ayuhal mudaththir ndio nyingine ambayo watu wasema kwamba hii ni nayo ndio aya ya kwanza iliyoteremshwa. Faqad rawa Shaykhani an Abi Salama bin Abdurrahman qala sa'altu Jabir bin Abdullah ayu al-Qur'ani unzila qablu. Amemuuliza Jabir bin Abdullah huyu Abi Salama bin Abdurrahman, ayu al-Qur'an unzila qablu, Qur'ani gani imeteremshwa mwanzo? Qala ya ayuhal mudaththir, akamwambia ni hiyo ya ayuhal mudaththir. Qultu au iqra bismi rabbika, yeye akamuuliza tena ama kuna iqra, yani yeye ajua huyu Abu Salama ataka tu kuhakikisha kwa Jabir bin Abdullah. Akamwambia pengine kuna sura nyingine inaweza kuwa ni Iqra. Jabir akalisema akaliregesha tena akamwambia, bwana, uhadithukum ma hadathana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inni jawartu bi Hira. Akamwambia mimi nitaeleza vile alivyonielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumepokea kwake yeye mwenyewe. Nyuma tumesoma hadithi ya Aisha radhiallahu anha akieleza namna alivyojieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tena Mtume aeleza tena namna gani alivyoipokea Qur'ani kwa mara ya kwanza. Jabir bin Abdullah baada ya kusisitizwa na Abu Salama kwamba pengine inawezekana kwamba Iqra ndio ya mwanzo, akaeleza alivyomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuelezaje? Inni jawartu bi Hira, nimeketi karibu na Hira, yani aliketi karibu na pango hiyo ya Hira. Falamma qadaitu jiwari, nilipo maliza kile kikao changu karibu na ama ndani ya hiyo Hira, nazaltu, nimeshuka, fastabtantu alwadi, nikaingia katikati ya wango ama ya bonde ambalo liko chini ya jabali, yani sehemu ya juu ya jabali, kukia ile sehemu ya chini kabisa chini ya jabali yaitwa wadi. Basi nikawa niko sehemu hiyo, fanadhartu amami wa khalfi, nikaangalia mbele na nyuma, wa yamini wa shimali, nikaangalia kulia na kushoto, yani kama Mtume alianza kuhisi kitu. Thumma nadhartu ila samaa, nikaangalia na mbinguni, fa idha huwa, mara nikamwona ndiye huyo, ndiye nani? Yani Jibril, akusudia kwamba ni Saidina Jibril. Fa akhadhatni rajfa, ikanishika, nikatingishika, nikatetemeka. Fa ataitu Khadijata fa amartuhum fadatharuni, nikawaamrisha kina Khadija, fadatharuni, wakanifinika. Fa anzala Allahu ta'ala ya ayuha almudaththir qum faandhir, aliambia Mtume sallallahu alaihi wasallam dathiruni dathiruni, basi wale wakamfinika, na hapo Mwenyezi Mungu akaiteremsha ni aya ya ayuha almudaththir. Kwa hivyo kauli ya kwanza ni Iqra, ya pili ni ya ayuha almudaththir. Tayib, lakini alulama ajabu an hadha taarudh biajwiba, wakaijibu hini msongamano wa maoni, mbona hizi zasema kwamba hili ni Iqra na ni maneno ya Mtume, mbona hii ni yasema ni ayuhal mudaththir na ni maneno ya Mtume, tushike lipi sasa sisi? Wakapanga majawabu wanazuoni, wakayasoma kwa vizuri hizi hadithi mbili, wakafahamu kwamba ashharuha, jawabu ambalo ni zuri na limeeleweka kueleweka zaidi, almuradu bil awwaliya fi hadithi Jabir awaliyatin au awaliyatun makhsusa, Ni awalia makhsusa. Ile kuwa ni ya kwanza ni kwamba ni ya kwanza kwa namna maalum, ni namna kwanza maalumu. Wa hiya awaliyatul amri bil indhari, nayo ni ile kwamba ni mwanzo kuamrisha kutoa indhari, kutekeleza ile risala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa wahi wa suratu Iqra ama suratu aya za Iqra, lakini ile ilikuwa ameambiwa tu yeye mwenyewe ajielewe. Lakini hapa sasa aamrishwa qum faandhir, amka uende ukaedhe watu. Ai awwala ma nazala lirisala, cha kwanza kilichoteremka kwa ajili ya kunni, kwa ajili ya kubalighisha ujumbe. Ya ayuhal mudaththir, wa hiyo wa awwalu ma nazala linubuwa, ama la kwanza lilomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam la kufahamisha utume wake, iqra bismi rabbik, ni hiyo iqra bismi rabbik. Wa hadha jawabun jayyidun sadid, na hili jawabu hili laeleweka, ni zuri na limeelekea. Wajaba ba'dhum bi anna murada Jabir anna surat al-Mudaththir awwal suratin nazalat kamila, ni sura ya kwanza iliyoteremka kamili. Inawezekana pengine Jabir radhiallahu anhu amesema vile kwa sababu hii ndio sura ya kwanza iliyoteremka kamili. Na ikiwa ni hivyo basi pia haipingani, kwa sababu iqra ya la yuarid, hazipingani. Lianna anna iqra, kwamba iqra awwalu ma nazala mutlaqan, ndicho kilichoteremka mwanzo kabisa. Hii ni suratul Mudaththir imeshuka, lakini ni kama sura. Jabir azungumza kuhusu sura huyu. Katika hadithi ya kwanza Mtume swalla salama aeleza aya ya kwanza. Kwa hivyo ile aeleza baadhi ya aya na hapa aeleza sura nzima. Kwa hiyo ikiwa huyu amekusudia sura itakuwa amepata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile na Sayyidatuna Aisha katika ile mlango wa kwanza ikiaeleza ni aya, basi pia atakuwa amepata, lakini ya kwanza kabisa ni ile Iqra. Haya, twende katika kauli nyingine. Tuelewa kwamba Iqra haikuteremka yote mpaka pale allama al-insana ma lam ya'lam, ama nyuma zaidi hapo. Ni pale mwanzo tu ile aya. Alqaulu thalith, ama kauli ya tatu, anna awwala ma nazala al-Fatiha, kwamba awali ile cha kwanza kilichoteremsha ni suratul Fatiha. Alqaulu rabi, kauli ya nne, anna awwala ma nazala, cha kwanza kilichoteremsha ni bismillahir rahmanir rahim. Wa hunaka aqwalun ukhra fi awwal ma nazala, kullu dhalika la yathbutu min nahiyati sanadi, hazithubutu kupitia sanadi zake, riwaya yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa wanazuoni mbalimbali waliopokea, ni riwaya ambazo hazina nguvu. Wa in sahha, hata kama zitakuwa ni riwaya za nguvu, basi fayutaawalu bi anna maana awalu ma nazala ala hadhfi min, itakuwa tukisema awalu ma nazala tutasema ni min awali ma nazala, ay min awali ma nazala, ziliokuwa za mwanzo kuteremka, sio cha kwanza kabisa. Kuna kitu chaweza kuwa ni cha kwanza na kuna kitu chaweza kuwa ni katika vile vya mwanzo. Kwa hivyo hapa tukisema kwamba awalu ma nazala ni kadhaa ama ni kadhaa ama ni kadhaa, basi inawezekana kwamba kuna chingine ambacho kimeteremka kabla yake, lakini hiki nacho pia si cha kuchelewa. Mfano mwingine ni masala ya takhsis, ni kubainisha kwamba hichi kimeteremka namna kadhaa na hichi kimeteremka namna kadhaa na hichi kimeteremka namna kadhaa, na kila kimoja katika haya ikawa ni cha mwanzo, kama vile tunavyoelewa pia katika masala ya awalu man aslama, ikawa pengine wanazuoni wengine wasema wa kwanza awalu man aslama ni fulani, awalu man aslama ni fulani, lakini wengine wakasema ikiwa katika wanaume ni fulani, ikiwa katika wanawake ni fulani, ikiwa katika watoto ni fulani, katika watumwa ni fulani. Kwa hiyo zote wao na wewe wote wa kwanza, kwani shida iko wapi? Kwa hiyo wanazuoni wametafuta njia ya kutokana na hilo, wakasema awalu ma nazala bimakata iqra bismi rabbika alladhi khalaq, la cha kwanza kilichoteremka Maka ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wa awalu ma nazala bil madinati suratul Baqara, suratul Baqara ndio ya kwanza kuteremka Madina. Waqila wailu lilmutaffifin, wengine wakasema ni wailu lilmutaffifin. Awalu ma nazala fil qitali udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, hiyo ni katika masala ya vita. Awalu ma nazala fi sha'ni al-khamri, moja ya kwanza iliyoteremka katika masala ya tembo, aya ya kwanza ni gani? Yasalunaka anil khamri. Awalu ma nazala fiha sijda, awalu suratin unzilat fiha sajda Suratul Najmi. Aya ya kwanza ambayo ina sajda ndani ni Suratul Najmi. Awalu ma nazala fil at'ima, cha kwanza kilichoteremsha katika chakula bi Makka, kullama la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, hiyo. Wa bil Madina, na kilichoteremka Madina, inma harama alaykumul maitata, ni aya hiyo ambazo ziko katika Suratu Al-An'am na Suratu Maida. Hizi ndizo zote tuweza tukaziita kwamba ni za mwanzo, zote tuweza tukaziita kwamba ni za mwanzo, japokuwa kila kimoja kina mwanzo wake na kinao daraja yake katika kule kuteremka na siku yake na wakati wake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa lafu minkum, shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.